Katika shamra shamra za kuelekea miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, na leo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amefika katika eneo la Chumbuni wilaya ya Mjini Unguja kwa ajili ya ufunguzi wa hospitali ya wilaya. Alipowasili alifanya uzinduzi na kisha kutembelea na kukagua majengo ya hospitali hii na mazingira yote kwa ujumla. Baada ya matembezi hayo, Kaimu Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Amur Suleiman Mohamed alitoa maelezo juu ya hospitali hii.
Hospitali hii ya wilaya ya Mjini katika eneo hili la Chumbuni imejengwa kwa fedha za mkopo kutoka Shirika la Fedha Duniani, ambayo lengo lake ni kuhuisha uchumi baada ya janga la Uviko 19, na imejengwa na kampuni ya CRJE ya nchini China kupitia mkataba wa ujenzi ambao ulisainiwa baina ya uongozi wa Wizara ya Afya na kampuni hiyo tarehe 23 Disemba 2021. Hospitali ilikabidhiwa rasmi kwa Wizara ya Afya tarehe 29 Mei 2023, na hadi kukamilika kwa mradi jumla ya fedha zilizotumika ni shilingi bilioni 6.2 kwa ajili ya ujenzi, shilingi bilioni 1.8 kwa manunuzi ya vifaa tiba na shilingi milioni 164 kwa ununuzi wa ambalesi. Hivyo hadi kufikia kumaliza kwa hospitali hii jumla ya bilioni 8.2 zilitumika. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Mjini yenye uwezo wa kulaza hadi wagonjwa 100 kwa wakati mmoja umeanza kutoa huduma kwa wananchi zaidi ya 219,000 ambao ni wakazi wa wilaya hii ya Mjini na maeneo ya jirani, na ina maeneo tofauti yenye uwezo wa kutoa huduma mbalimbali ambayo miongoni mwao umeyatembelea, ikiwemo huduma za mama za mtoto, huduma za wagonjwa wa nje, huduma za kliniki mbalimbali ikiwemo kliniki ya pua, koo, masikio, macho, huduma za ushauri na saa, huduma za kliniki za wagonjwa wa presha, kisukari na kadhalika.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza alizungumza na wananchi waliohudhuria katika ufunguzi huo na kuwataka kuitunza hospitali na kuzitunza afya zao kwa kutunza mazingira na kula vyakula bora, na kisha kuipongeza serikali kwa jitihada inayoendelea kuzifanya za kimaendeleo.
Kwanza na mimi nitangulie kuchukua fursa hii kuungana na nyinyi nyote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima tukaweza kushiriki katika shughuli hii ya kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi yetu matukufu kwa ufunguzi wa jengo hili la hospitali ya wilaya liliyoko hapa Chumbuni. Ndugu wananchi na ndugu washiriki tulioalikwa, ufunguzi wa hospitali hii ya wilaya mjini iliyojengwa kupitia fedha hizi za mkopo nafuu za Uviko 19 inaonyesha kwamba na ni ishara kwamba fedha zile tulizopatiwa zimekwenda kutupatia tija iliyokusudiwa, kwa sababu yote ni mashahidi kwamba lilipokuja janga la Uviko lilitufundisha jambo moja muhimu sana, ni kwa kiasi gani tunahitaji kuimarisha huduma zetu za afya. Tunashukuru kwamba leo tumeweza kuzitumia fedha zile vizuri. Tunashukuru kwamba yale mashirikiano yote tuliyopata katika kuzitafuta na kuzipangia matumizi, leo tunaona moja ya tija yake muhimu sana. Ni wasihi sote tuliohusika tuitunze miundombinu iliyopo ili hospitali yetu iendelee kuleta tija na idumu ikiwa ni yenye ubora. Kuzaa ni kazi, lakini kazi kubwa zaidi ni kulea. Ndugu wananchi, hospitali hii bila shaka ni mkombozi mkubwa, kwani zile huduma za kibingwa ambazo zililazimu zifuate hospitali ya Mnazi Mmoja, sasa baadhi yake zitaweza kupatikana hapa katika hospitali hii ili kuwapunguzia wananchi pamoja na wagonjwa wanaolazwa katika hospitali yetu ya rufaa Mnazi Mmoja. Lengo kuu la mradi huu ni kuimarisha mfumo wa rufaa nchini na kuwapunguzia wananchi mzigo na gharama za kufuata matibabu masafa marefu ya mbali na maeneo wanayoishi. Naomba nisisitize pia jambo moja muhimu sana.
Hapa tumejengewa hospitali nzuri, tumewekewa wataalamu, tumewekewa vifaa vya kisasa, lakini kuja kutibiwa maana yake ni kwamba umeharibikiwa. Sasa jambo muhimu katika afya ni kinga. Tujitahidi sana kuchukua hatua katika kujikinga na maradhi. Hili limo mikononi mwetu. Ukiumwa, hilo limo mikononi mwa wataalamu wa afya. Kinga ni pamoja kwanza na usafi katika maeneo yetu na katika mazingira yetu tunayoishi, lakini kinga pia ni katika aina ya maisha tunavyoishi. Sasa hivi maisha yetu na mfumo wa maisha yetu ni sababu tosha ya maradhi, hasa maradhi thakili yasiyoambukizwa. Sasa kwa heshima na taadhima, naomba nichukue nafasi hii kutamka kwamba leo tarehe 22 Disemba mwaka 2023 hospitali hii ya wilaya ya Mjini iliyopo hapa Chumbuni imefunguliwa rasmi.
Uzinduzi wa hospitali hii umefanyika leo tarehe 22 Disemba eneo la Chumbuni na ulihudhuriwa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Nasoro Ahmed Mazrui pamoja na Katibu Mkuu wa Baraza la Mapinduzi Mhandisi Zena, Naibu Waziri wa Afya, wananchi na viongozi mbalimbali. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.